Ni kosa la kiufundi kupigana vita vya kiroho ukiwa mwilini, utashindwa. Vita vya kiroho hupiganwa ulimwengu wa roho.
Yes.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa kwanza Biblia inasema hizo ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako kuimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani na mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zote, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutieni mbali mahali hapo. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Musa anaagizwa na mtakapo katika hiyo nchi ambayo Mungu atawapa, vunjeni madhabahu zote, haribuni mambo yao yote, yafuteni yasiwepo, jengeni madhabahu ya Bwana.
Ndio. Ndio mama.
Haleluya.
Amina.
Sasa kujenga madhabahu, mtu wa Mungu, ni kazi. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari 20, Biblia inasema Mwanzo 8:20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena. Baada ya hayo, baada ya wanadamu, maana mawazo ya moyo ya wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai katika nilichokifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nuhu akamtolea Bwana vitu safi, akachagua kwenye wanyama safi, ndege safi, akamtolea Bwana, akaijenga madhabahu. Bwana akasikia harufu nzuri, Bwana akafurahi. Madhabahu ilipofurahi ikaahirisha mapigo kwa wana wa Israeli. Yaani naongea na watu wa kiroho sana hapa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu alipojengewa madhabahu na Nuhu, Nuhu akatoa sadaka ya vitu bora, vitu safi mbele za Bwana. Harufu ikapanda kwa Bwana. Bwana akabadilisha kibao, akasema sitalaani nchi tena. Kitu gani kimefanya Mungu kabadilisha mtazamo? Ni sadaka ya Nuhu alivyojenga madhabahu ya Bwana.
Yes, amina.
Wewe unakuja kanisani kwenye madhabahu inayokupigania, inayokutetea, inayokuombea, una shilingi 2000. Yaani umeifinyanga finyanga hivi, yani hivi hivi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tena ukiwa unafanya shatoa sana. Wewe.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu hujengwa na sadaka.
Ndio.
Sadaka zilizo nzuri nzuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anapenda vitu vizuri vizuri. Vibaya vibaya kaa navyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu ikicheka na wewe unacheka.
Yes.
Madhabahu ikinuna na wewe unanuna.
Ndio.
Na kila madhabahu ina sauti.
Yes. Ndio mama.
Aidha madhabahu ya giza au madhabahu ya Mungu aliye hai ina sauti.
Yes.
Kuna vitu vinaongelewa kwenye hiyo madhabahu. Je, vinakubariki au vinakuharibu? Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Mpe Yesu makofi ya sifa.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Haleluya.
Yes.